Mtazamaji wa Wispoti TV, tukiendelea kukusanya maoni lakini hisia za mashabiki ambao wamekwisha kuwasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mtanange safi kabisa baina ya Simba lakini mpinzani wake na mtani wake wa jadi Yanga. Basi tuko hapa na shabiki wa Yanga kindakindaki, atakwenda kujitambulisha kwa majina. Mambo vipi bwana?
Mambo poa. Mimi naitwa Baba Rabiati, Baba Rabiati jina maarufu Shetani wa Yanga. Leo ni siku nzuri ya wanayanga kufunga. Hapa nimedesign, yani hivi ni vitunguu lakini ni kama mabomu ya kurusha. Haya ni mabamia lakini nimedesign kama Arnold Schwarzenegger, yani kwamba watu wa Simba ni vituko vya mipira kidogo, watu wa fly fly, yani labda vimbweka vimbweka.
Hizo ni risasi, hizo ni risasi.
Hizo ndo risasi. Vimbweka vya mipira, watu kwenye mitandao kama hivi watu watakao furahi bana.
Hii mashine gani?
Hii ni mashine ya Rambo ile Arnold anamtafuta Jeni. Ni mua, nimedesign kama mua lakini ni baba kama mimi miaka 62. Tukiachana na hayo kwanza tunaongea point. Simba ana kikosi. Ana. Simba ana kikosi kwa kuwa tukiangalia ni wale wale wazee. Wale wakina Chama wale wale, wakina Miquissone wale wale. Lakini mimi nikiangalia wachezaji wangu wakina Aziz Ki miaka 18, nikiangalia niko vizuri, kuna Nondo nyuma, kuna Mwamnyeto. Simba hawezi kunifunga mara tatu. Na hapa kwa jina la Mungu, Simba hawezi kunifunga mara ya tatu. Mara ya kwanza tarehe 16 alinifunga. Ngao ya Hisani nikatoka naye kiume. Hii hapa mbele ya injinia, rais wa Yanga, kapiga 4 kwenye jukwaa. Simba nifunge kwa Mkapa hapa leo. Leo anakufa.
Lakini boli huwa alitembea nyie kwenye mvua.
Nani?
Kwenye mvua Yanga boli alitembea.
Hayo ni maneno ndugu yangu mwandishi wa habari, niongee siri. Tumechanga milioni 40, tumemtoa mtu Nigeria, tumemleta hapa. Wewe unafikiri kaja kufanya nini? Yaani mechi tunazicheza sisi, Simba akifunga. Simba akifunga. Hii leo Simba akifunga, wallahi wa billahi kidole changu cha shahada kikatwe.
Yanga wameweka milioni 400 kama endapo mtachukua pointi 3 dhidi ya Simba, lakini Simba ameweka milioni 500. Hii ni vita ya matajiri wawili, tunaona tajiri Mo lakini huku GSM. Kwa nini nyinyi ya GSM ameonyesha unyonge kwanza kwenye dau?
Sasa wewe unaweza ukachukua Real Madrid ukainganisha na Mtibwa. Au
Hela hamna, ameweka milioni 400, ameweka milioni 500.
sio hela hizo JSM kama ameamua kuwapa. Tuna uhakika hizo hela lazima zichukue, wazichukue wachezaji wa Yanga. Sasa wewe kikosi cha Yanga wewe unavyokiona ni timu gani ya kunifunga? EF? Wewe unavyoona EF ilifanya uchawi tu kidogo. Nataka niongee point. Simba. Simba asipofungwa. Simba asipofungwa leo na mia huko huko. Na mia Simba mwenyewe. Nakupa uhakika. Kipindi cha kwanza itakuwa suruhu. Kipindi cha pili Simba anagongwa goli hili moja, biashara imeisha.
Na asipofungwa unahamia Simba.
Na mia Simba au shabiki wa Simba wanikate kidole changu cha shahada.
Vyema kamera hapo.
Narudieni tena. Baba Rabi atinaongea. Washabiki wa Simba popote mtaponiona, nisipowafunga leo mkinifunga ikawa suruhu. Hiki kidole changu cha shahada kikatwe na serikali isingilie. Narudia tena, lazima nimfunge. Kwanza watu wajue mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na kikosi chote cha Simba. Huo ni mguu la Aziz Ki. Aziz Ki akipata faulu anaogopa. Aziz Ki hizo faulu si kajifunzia wapi? Nina Ucho, nina Nondo, niko vizuri, nina yao, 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 kazi yake ni kuwe yao, yao. Real Madrid ndo Yanga, Mtibwa ndo Simba. Sio vitimu vitoto vidogo hivi vidogo vidogo hivi visimba Simba. Ndugu yangu, naongea ukweli. Hata Kandondo Cup mtaani wakiingia uwanjani Simba anafungwa. Yaani sasa hivi Simba tucheze sisi washabiki, sisi wazee ndo tucheze wakina Chama, tunawafunga. Sio comedy.
Mchezaji gani mnamuogopa sana Simba?
Simba mchezaji tunaomuogopa ni Kagere ambaye ameshatoka. Ndo tunamuogopa. Lakini waliobaki wote hamna chochote kile. Sasa unataka kuniambia huyu beki mwenye marasta mkongo huyo anojikirimu ni beki? Beki kwa ajili ya Kagera, kwa ajili ya kumbeki nani? Huo ukuta pale tunatoboa ukuta, huo ukuta huo tunautoboa sisi wana Yanga. Injinia, rais wa Yanga, akili moja ya injinia. Sasa na akili zote za viongozi wetu wa Simba, akae pale jukwaani anakula jojo, Simba nifunge. Kuliko kufungwa na Simba, bora nifungwe na huyu nani Yefu. Kuliko kufungwa na nani? Na Simba. Simba mpaka aje anifunge miaka 70 ipite. Sisi tupo hapa, sisi tupo. Tunachicheza mechi kwa vyovyote vile. Baba Rabi tunaongea hapa. Ndugu mwandishi wa habari, namalizia la mwisho. Wallahi wa billahi, niliyoyafanya huko makaburini, sio natukana. Akinidanganya huyo mtu wangu, nitamfuata. Kanihakikishia. Kwanza, jina la mama yake Abdul Salim tunalitafuta. Tutalipata. Wewe unafikiri Manula kukaa benchi unafikiri ni yeye? Ni Mungu yule?
Onana sasa alikuwa anacheza, sasa hivi maana fero nafikiri ni yeye. Sisi ndio tutafanya kazi. Yanga, yani tunamuomba Mwenyezi Mungu Simba ishuke daraja kabisa isiwepo. Simba ifungwe na kila timu, hata na mama ntilio akivaa jezi wafungwe. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Simba ishuke kiwango, ifungwe, ifungwe. Na Simba anatoka pale kileleni. Atatoka. Nashukuru sana. Tutafurahi wana Yanga.